Greatest in the name of the Lord Jesus Christ. My name is Ibrahim. I come from here, East Africa in Tanzania, so in Tanga region. So my life testimony. So someone to come to create a friendship. So we share me the about Jesus. So we give me the old Bible to read the New Testament. So after reading, so God touched me my heart, then to confess Jesus Christ, we received Jesus Christ as the Lord and my Savior. Actually, my life history is Muslim background. So now I follow Jesus and I serve him to the mission work here, East Africa, in Tanga, Tanzania. So I thank God for this past movement platform. So now to focus to preach the youth and the kids, you need to join for this platform to move forward the work of the kingdom over here. Thank you. God bless you. Greatest in the name of the Lord Jesus Christ. My name is Ibrahim. I come from here, East Africa in Tanzania, so in Tanga region. So my life testimony. So someone to come to create a friendship. So we share me the about Jesus. So we give me the old Bible to read the New Testament. So after reading, so God touched me my heart, then to confess Jesus Christ, we received Jesus Christ as the Lord and my Savior. Actually, my life history is Muslim background. So now I follow Jesus and I serve him to the mission work here, East Africa, in Tanga, Tanzania. So I thank God for this past movement platform. So now to focus to preach the youth and the kids, you need to join for this platform to move forward the work of the kingdom over here. Thank you. God bless you.
Ni kama moto unayochoma imani yangu, e Bwana, naomba unisaidie.
Mama nani, umenielewa? Mzee Wimbo, umenielewa?
Mimi nimekuelewa maana mimi ngoja mimi si kama nina ubishi mimi lakini.
Yaani haulazimishi ukaambiwa mkono. Ukishashiba ndio unafata, ama sivyo? Ehe. Kwa hiyo tutakuja na picha hizo za maelezo muyaone jinsi picha tutawafundisha kabla hili tukio. Kwa hiyo tutapanga ni siku gani ambayo tutaiona sisi ni nzuri. Giza mwenyewe tuenende ulimwenguni kote tukawabatize watu katika jina la Baba na katika jina la Yesu Kristo, ili Mungu watu wako wapokee uokovu wako, ili Mungu watu wako waweze kusamehewa dhambi zao, ili Mungu watu wako waweze kuwekwa huru, ili Mungu watu wako waweze kupata ile haki yote ambayo Mungu umeahidi. Baba, ninawaachilia wamama hawa, wababa hawa wa kijiji hichi, ikawe chachu, wakawe mwanga, wakawe nuru katika kijiji hichi. Hata ile wiki nyingine tutakayokutana, Mungu tukakuone wewe, tukikuabudu, tukikusifu. Baba, wape hamu, endelea kuwaganga mioyo, endelea kugusa shida zao, endelea kuponya magonjwa yao, endelea kuwasaidia e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba kila mmoja mmoja ambaye mwenye shida, ninaomba Mungu endelee kuwatunza, ninaomba Mungu uendelee kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya hawa watu, tunakushukuru kwa sababu umewachagua ili waweze kufika hapa wa kuabudu, wa kutumia.